Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Juni 9, naizungumzia tarehe 9 ya mwezi wa 6, yani siku ya jana. Ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa sana, lakini pia siku muhimu sana kwa sababu ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi mkuu kutokea Clouds Media Group, namzungumzia Joseph Kusaga. Sasa wapo watu wengi sana ambao walimtakia heri na siku njema, ama walimtakia maisha mengine marefu zaidi kwenye umri ambao ameuongeza, lakini pia wapo ambao inawezekana walimpelekea zawadi kwa siku ya jana. Wasafi TV ni moja kati ya TV ambayo inamilikiwa na Wasafi wenyewe. Pia waliweza kumtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa pamoja na ujumbe ambao nitakuja kukuambia ama nitakuja kukusomea kile ambacho walikiandika Wasafi TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Hivi tayari umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe au bado? Kama bado, jiunge na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kupitia Dundee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzipata hapa kila siku. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. As usual, back to the point. Jana ambavyo nimekwambia ilikuwa ni Juni 9, kwa maana tarehe 9 ya mwezi wa 6, ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mkurugenzi mkuu wa Clouds Media, namzungumzia Joseph Kusaga. Wasafi TV kupitia kwenye peji yao ya Instagram waliweza kumtakia heri na maisha marefu sana. Sasa pamoja na kumtakia heri, Wasafi waliandika ujumbe ambao ulikuwa unakwenda kwa bwana Joseph Kusaga. Wasafi TV wameandika hivi: leo ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa, yani jana, one of the biggest and most respected businessman nchini Joseph Kusaga, wakamention akijishughulisha na usimamizi pamoja na uendeshaji wa makampuni mbalimbali ikiwemo Clouds Media Group pamoja na shughuli nyingine za kijamii. Uwezo wake mkubwa wa kubuni na kusimamia jambo umemweka kwenye ramani nzuri sana ya watu wenye ushawishi mkubwa kutoka Tanzania, na jina lake kuingia kwenye records tofauti kutokana na mambo aliyoyafanya. Heshima yake ni kubwa sana katika mchango wa sanaa hapa nchini kwa kutoa platform tofauti kwa watu mbalimbali wenye vipaji na kuwapa ramani zenye mafanikio makubwa mpaka sasa, haswa vijana. Happy birthday Joseph Kusaga, more life more success. Hivyo ndivyo ambavyo Wasafi TV waliandika kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram kuonyesha kwamba wanakubali kile ambacho Joseph Kusaga amekuwa anakifanya, lakini pia mchango wake mkubwa kwenye tasnia na vitu vingi ambavyo ameendelea kuvifanya. Hiyo ndo ilivyokuwa kwa siku ya jana, na ndo ujumbe ambao nafikiri ulitolewa na moja kati ya media ambayo inakuja kwa kasi sana, naizungumzia Wasafi TV. Na fikiri siku za hivi karibuni wakiendelea kufika sehemu mbalimbali, basi wataendelea kupata mashabiki kama ambavyo wasanii wao wameweza kufanikiwa kuweza kuteka watu wengi rika tofauti tofauti, na mashabiki wamekuwa wakiongezeka kila siku. Hivyo ndivyo ambavyo Wasafi waliamua kusherehekea siku kuu ama siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Joseph Kusaga ambayo ilikuwa ni jana. Leo ni Juni 10. Happy birthday kwa watu wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Sisi Dundee TV tunawatakia maisha marefu sana na yenye mafanikio, lakini pia happy birthday kwa Joseph Kusaga, asijechelewa sana, zitamfikia pale ambapo atakuwepo. Baki na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo on time. For now mimi natia nukta as usual. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo.